Mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Juma Ngwilu, mkazi wa kitongoji cha Peapea Kilabuni, kata ya Rudewa, wilayani Kilosa, mkoani Morogoro, ameuawa na mtu asiyejulikana akiwa anatokea kutafuta kuni. Rindimo Media imefika katika kitongoji hicho na kuzungumza na mke wa marehemu ambaye anaeleza hali ilivyokuwa.
Mume wangu ameua Masai. Kwa muda wa saa 12 nilikuwa ndani na mwanangu, nikasikia simu inalia. Nilikuwa kitandani, nilikuwa nimeweka na mtoto humo ndani, nikasikia inalia, nikaangalia namba ya mume wangu, ikabipiwa ikakatwa, nikabipu, nikapigiwa, ila nikasikia sauti nyingine, naambiwa mama mdogo kapigwa na Masai, aongei. Baada hapo mimi nikaanza kupiga tu kelele, watu wakaja na wakanisaidia. Niliumia sana, naumia sana Masai kuniulia mume wangu. Amewakosea nini? Mume wangu alikuwa anatoka kwenye kuni. Mume wangu wameua Masai.
Kabla hapo ulishasikia kwamba mume wako labda ana matatizo na mtu yoyote?
Hapana, mume wangu. Mama yangu hatukipeza mtaa mzima, ni mtu wa kucheka na watu. Hana ugomvi na mtu. Mume wangu hana ugomvi wote na mtu. Mume wangu.
Pole.
Nilikuwa mimi na mume wangu na mtoto ndo wa kwanza. Na nataka kujifungua na wiki 2.
Unaiomba nini serikali kutokana na hili tukio ambalo limemtokea mume wako? Serikali ifanye nini? Ombi lako.
Naomba inisaidie. Nimeachiwa mtoto mchanga. Ndo huyu mtoto. Sina uwezo wa kumlea mimi peke yangu.
Kiukweli nilikuta kaka yake kashawahi, wakawa wamembeba. Tulipofika hapo wakasema wanampitiliza hospitali. Baada ya muda tukaambiwa hatunaye tena shemeji yangu.
Pole. Sasa hivi taratibu za mazishi zipoje na anazikiwa wapi?
Taratibu za mazishi zinaendelea, atazikiwa Kahama nyumbani.
Na mnasafirisha lini kutoka hapa Kilosa kwenda Kahama?
Tunasafirisha leo jioni.
Marehemu alikuwa ameacha mke na watoto wangapi?
Ameacha mke na mtoto mmoja. Kiukweli sijawahi kusikia tukio lolote kwamba na ugomvi na mtu yoyote. Ni mtu wa kucheka na kila mtu, hakuna hata jamii ambayo inatuzunguka ambaye anaweza akasema kama alikuwa na shida hiyo. Hakuwa na shida, ni mcheshi, ni mtu mtulivu asiyependa makundi.
Jina langu naitwa Juma Chadali au mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Peapea Kilabuni. Nilipata taarifa za kupigwa mtu shambani. Walinipigia simu sasa, baada ya kumtafuta mwenyekiti wa kijiji simu apokei, mtendaji apokei, ndio alipata na namba yangu akanipigia. Lakini nilichokifanya chapu kwa haraka nipige simu kwa mwenyekiti wa kijiji hakupokea. Ndio nilipopiga simu kwa OCD wa Kimamba akasema naomba huyo mgonjwa aliyopigwa aje moja kwa moja Kimamba na asifike kituoni, afikie hospitali. Mimi nipo hospitali nasubiria. Lakini baada ya muda kidogo nikapata taarifa ya mgonjwa amefariki. Ndio nilipoweza mkuu wa kituo sababu haina shida, nitatuma askari watakuja. Kweli alifika askari baada ya muda kidogo hospitali kwenye kituo cha afya hapo, yani kwenye zahanati ya kampuni kwenye maafa yalikuwa yametokea, na yule mwalimu amehifadhiwa hospitali Kilosa mpaka sasa.
Taratibu zipoje hasa za msiba?
Taratibu za msiba zipo zinaendelea kwa sababu marehemu yupo mochwari, lakini tu wanafiwa, wafiwa wenyewe. Taarifa nilizopata kwamba familia ya marehemu wapo wanajiandaa kwa safari kesho, wanatoka Tabora kuja huku kujua nini kinachoendelea. Lakini wafiwa wameomba msaada mmoja kwamba anahitaji usafiri na mengineo ili aweze kufikisha mwili wa ndugu yao wapi? Kwa Tabora. Kilicho nipigia simu matarafa, aliongea na mkuu wa wilaya. Baada ya kaka wa marehemu kuambia chukua marehemu wako asubuhi na polisi Kilosa. Aliamua kunipigia simu, mimi nikampigia matarafa, akasema haiwezekani marehemu akatoka. Kweli aliongea na alimwambia marehemu atahifadhiwa hospitali mpaka siku ya safari.
Kwa majina naitwa Musa Hussein Kumwenda, lao ukipenda Amidu Amidu Kumwenda. Yaani kwa taarifa hii ambayo iliyotokea kwa siku ya jana, kwa kweli imenichoma moyo mimi, pia sio mimi, yaani wanakijiji nzima wa kata ya Rudewa. Taarifa ambayo iliyotokea jana, baada ya kutokea taarifa hizi mida ya saa 1, Mimi natoka zangu shamba, nafika msikitini pale nikapata hizi taarifa. Mtu wa kwanza kupata taarifa ni mke wa marehemu, mtu wa pili nikapata taarifa mimi. Na katika hilo tukio mtu wa kwanza kufika pale nilikuwa mimi na bwana ustazi na kaka wa marehemu. Ndio watu wa kwanza kufika katika ile tukio. Tulipofika kwenye ile tukio, ikabidi tukafika pale tukamkuta bwana mgonjwa hali sio nzuri kwa kweli. Hali ikawa mbaya. Kwa sababu tulienda na pikipiki kama mbili, tukatoa pikipiki moja ya kumkimbiza mgonjwa hospitalini. Baada ya kumkimbiza mgonjwa hospitalini, sisi tukabakia na wale ambao waliokuwepo pale kwenye ile tukio, ambaye ni mtoto wake. Yule mtoto wake ikabidi tukaanza kumhoji. Je, sababu imekuwa kuaje hapa mpaka dakika hii imefikia hivi? Kijana wake akatuambia kwamba ambaye yule alikuwa naye karibu sasa, ambaye ni mtoto wake. Akasema ya kwamba hapa bwana kilichotokea, akatokea Masai huku akawa anatumulika tochi. Baada ya kumulika tochi, baba mdogo akamwambia, kwa nini unanimulika tochi, unaniumiza macho usoni? Akamwambia sawa, mimi ndakumulika tochi, kwani nikikumulika tochi sinataka nikujue? Akamwambia sawa, umeshanijua. Kwa hiyo nachokomba zima tochi yako. Baada ya hapo jamaa ikabidi atukane tusi la mamake. Alipomtukana yule Masai, akamtukana tusi la mamake yule jamaa. Baada ya kumtukana tusi la mamake, jamaa akamwambia, kwa nini unanitukana tusi kama hilo? Nimekukosea nini? Baada hapo akasema ndio mimi nimekutukana. Je, wewe unasemaje? Jamaa akasema hapana. La kwako, akamrudishia na yeye na la mamake. Basi baada ya kutoka hapo, jamaa akamsogelea karibu yake namna hii, akamwambia, je, unataka nikuumize au nikuchafue sasa hivi? Je, unabisha nikuchafue? Basi baada ya kutoka jamaa akamwambia, hapana. Kwa sababu kwa kosa gani mpaka uje unichafue au nimekufanya nini? Hamna sababu yoyote. Jamaa alichofanya hapa akawa anasimamisha la basikeli yake kwa sababu ilikuwa ina mzigo wa kuni, kajitoka kujitafutia riziki zake mwenyewe. Basi baada ya kutoka hapo ikabidi yule jamaa akachomoa kirungu, akampiga kile kirungu cha kwenye kisogo. Kile kirungu alipompiga kwenye kisogo, alipodondokea pale chini, ikabidi yule mtoto sasa mdogo akaanza kupiga kelele. Anapopiga kelele, yule Masai akaanza kumuunganishia na yule mtoto. Na simu ikikamatia mkononi, anamkimbiza yule mtoto. Baada ya kumkimbiza mtoto, yule mtoto akapiga kelele kumuita yule na mwingine ambaye alikuwa pembeni ule. Ikabidi jamaa akasikia, akaitikia. Baada ya kuitikia, huyu Masai nini akamwacha mtoto kumuunganishia sasa. Akalala mitini. Baada ya kukimbia, sisi tunafika pale tukamkuta kwa jamaa hali sio nzuri, kwa mpelekeni hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali ndio tunamuelezea mtoto tukio lake kama hilo.
Kufuatia tukio hilo limemlazimu mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka kufika katika kijiji hicho na kutoa pole kwa familia pamoja na kuwatoa hofu wakazi wa maeneo hayo.
Ndugu zangu, kwanza niwape pole kwa msiba huu ambao umetokea wa ndugu yetu Juma Kwilu Mzigula ambaye anakisiwa kuwa na umri wa miaka kati ya 28 na 27. Kifo hiki kimetokea majira saa 1 usiku wakati akiwa njiani akirudi kwenye majukumu yake na shughuli zake nyingine za kujitafutia riziki, ndipo wakakutana huko njiani huko wakakutana. Sasa siendi ndani sana kwa sababu kuna mambo mengine yanaendelea. Wakakutana na kijana mwingine ambaye ni mfugaji wa jamii ya Kimasai. Katika kumurikiana tochi, ndipo mmoja akaenda akamjeruhi mwenziwe sehemu hii ya kichwani. Kutokana na kutoka damu nyingi na kupoteza damu nyingi katika eneo la tukio mpaka kufikia hospitalini, ndugu yetu baada ya kufika hapa amefariki dunia. Narejea tena kuwapa pole, poleni sana kwa mtihani huu ambao umetokea. Ombi langu kwenu, ujumbe wenu nimeusikia. Bahati nzuri tokea nimekuwa mkuu wa wilaya hii ya Peapea, mkuu wa wilaya ya Kilosa, nimeshafika kwenye kata hii ya Rudewa karibia mara tatu kuja kusikiliza changamoto za wananchi, na tumefanya kazi kubwa sana ya kutatua baadhi ya changamoto. Kwa hiyo nayajua mengi, na ndio maana nikasema hawa wawili walitosha kunieleza mimi nini ambacho kimeendelea hapa. Niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiuonesha, kwa sababu bila ya ushirikiano tusingefika hapa tulipofika. Hali ilikuwa ni lazima tuambizane ukweli, hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini serikali iliweka mkono wake kwa nguvu zote kudhibiti baadhi ya matukio. Na kikao cha mwisho nilichokuja hapa kuja kugawa vifaa vya kudhibiti tembo, niliwaomba sana wananchi tuendelee kushirikiana pasi na wengine kuwa na kiguu cha mbele na nyuma. Tukiwa na kiguu cha mbele na nyuma hatuwezi kumaliza hizi changamoto. Sasa leo tusiende huko, leo tuendeni kwenye hili ambalo limejitokeza. Ndugu zangu, Msiba huu umeshatokea, msiba huu ni wetu sote, wote tumeumia kwa namna moja ama nyingine. La kwanza ninalowaomba, tusitengeneze taharuki ambazo hazina msingi tukajitia doa. Naomba mnielewe vizuri sana, tusitengeneze taharuki ambazo hazina msingi tukajitia doa. Vyombo vya ulinzi na usalama, tokea saa 1 tukio hili limetokea, mimi nawasiliana na mheshimiwa diwani, nilikuwa mbali sana huko kwenye ratiba nyingine, na namwambia mheshimiwa diwani tutahakikisha kwamba usiku huu kamati ya usalama yote iko hapa ya wilaya. Tumefuatilia tokea tukio hili limetokea, tayari tuna taarifa za awali, hatuwezi kuziweka wazi kwa sababu vyombo vingine vinaendelea na kazi yake. Kuna jeshi la polisi na vyombo vingine vinaendelea na kazi yake.
Hii ni Rindimo Media.